Ciakago Muriaro.
Kwa siku ya nne sasa, naibu wa rais akiongoza kikosi chake wameendelea kusakata garambe ya siasa za hasla kaunti za Mlima Kenya.
Ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya rais. Mimi nimewaambia wangoje kwanza.
Ijumaa wakiwa kaunti ya Embu, viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah walisema kiini cha wafungwa watatu majuzi kutoroka gereza la Kamiti ni ufisadi.
Sio magaidi wanatoroka kwa jela, ni ufisadi yenye iko kwa ofisi ya rais inafanya magaidi wafunguliwe, waende nje, wasumbue wananchi.
Usemi ambao unaonekana kuiana na ule wa naibu wa rais Daktari William Ruto aliposisitiza kauli ya usalama wa Kenya dhidi ya magaidi. Kwingineko, chama cha Jubilee kikitarajiwa kuandaa mkutano wao tarehe 30 mwezi huu, viongozi wale wameshikilia msimamo kuwa wamejipanga.
Nyinyi tunawaambia muache kiburi, mlifukuza sisi. Sasa Jubilee ile tunajua ni ile inauza bima inaitwa Jubilee Insurance, na ile ingine ni ile inatengeneza chakula ya nguruwe inaitwa Jubilee Feeds.
Hatimaye Ruto ameendelea kuwarai wakazi wa Embu kumuunga mkono katika azma yake ya kuingia Ikulu. Kulingana na Ruto, ujio wa BBI ulisitisha kasi ya utendakazi wa serikali ya Jubilee.
Tumefanyiwa madhara mingi, tumehangaishwa, tumefukuzwa kwa serikali. Wewe rais wetu ujue mambo yote yako tumekubali ile umetufanyia, lakini kutusukumia hii mtu ya kitendawili ati tumchague haiwezekani.
Sema hivi, mwaka ujao, ili kuokoa hawa Wakenya wengi wenye biashara ndogo ndogo wamesama kwa CRB, tunaweka bilioni 50 katika hazina ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa.
Zablon Macharia, Undugu TV.